Aina tano za muhogo wa mwanaume au ya miogo ya mwanaume kulingana naam. Habari nimeweza kusogezea aina tano ya miogo ya wanaume, lakini kumbuka yani aina zake hizi zinatofautiana utamu kulingana na jinsi ambavyo zinagusa A-spot ambayo ipo ndani ya kitumbua. Kwa hiyo kuna aina ya kwanza ni muhogo ambao ni mrefu na sio mnene. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya muhogo wa mwanaume, kwamba kuna wanaume ambao wana muhogo mrefu ambao sio mnene. Na pia aina ya pili ni aina ya muhogo ambao ni mfupi na mnene. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ni muhogo ambao ni mrefu afu ni mnene. Aina ya nne ni muhogo ambao ni wastani, yaani kila kitu na fit, urefu na urefu wa wastani, unene ni unene wa wastani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya muhogo. Na pia aina ya mwisho ya muhogo ni aina ya muhogo ambao umepita kiasi, yaani ni mnene ni mnene, ni mrefu kiasi kwamba ni hatari kwa mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya muhogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo aina ya tano ya miogo ya wanaume. Lakini ni muhimu sana kufahamu kwamba utamu unatofautiana kati ya muhogo na muhogo kulingana na jinsi ulivyo kwa kugusa katika sehemu ya A spot ya mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Kama unahitaji kufahamu A spot ya mwanamke ipo wapi, unaweza kunicheki WhatsApp. Na kama unahitaji kupata video za kufanya mapenzi au ushauri, unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.